Kupitia taarifa ambazo zinazagaa mitandaoni kwamba Rolls Royce ya Diamond imetua Tanzania. Ninaye mmoja kati ya mtu wa karibu ambaye anaweza akafunguka mchongo mzima vile ambavyo upo, lakini pia tukumbuke kwamba Diamond Platnumz yuko ndani ya Tanzania, amewasili kutokea Marekani baada ya kuona manager Babtale, lakini pia hata mpiga picha wa Diamond Lukamba naye yupo Bongo Tanzania. Nizungumze na mshikaji hapo kwa sababu yeye ana madini mengi ambayo atatuchimbulia hapo katikati. Mzee wangu, inakuwaje?
Kama kawa vipi bro?
Kwa mambo vipi?
Fresh.
Zuka.
Mzuka ndugu yangu.
Bwana Diamond ameingia bwana Tanzania.
Nashukuru Mungu kwamba kwanza kafika, kama kaingia kafika salama. Ni jambo la kumpongeza, kajifunza. Sasa mimi nisingependa asingerudi kabisa.
Asingerudi. Kwa nini sasa asingerudi?
Asingerudi kabisa. Yaani angetakiwa aishi Marekani tu kule kule.
Aishi Marekani. Sasa mziki wake ingekuwaje kwaje?
Kule ndo kwenye mziki bro. Kule ndo kwenye mziki na kule ndo waasisi wa mziki. Umeona kwa level aliyokuwa nayo Diamond kwa sasa hivi atakiwa aishi Marekani tu. Atafute nyumba akae Marekani huko huko. Huko anakuja tu kusalimia basi.
Kwa hiyo kuja karibu.
Kuja karibu, anakuja kufanya nini sasa Bongo?
Sasa huoni kama mashabiki wa Diamond wengi wako Afrika ambao ndo tunamkubali wanasapotiwa kihivyo, Marekani bado hajatengeneza mashabiki wengi.
Diamond katuimbia sana Bongo. Kwanza kamwambie mpaka sasa hivi nyimbo yake ikamata. Katuimbia sana. Kwa hiyo acha kaimbia Marekani sasa hivi na wao wamkubali. Yaani kibongo bongo kutua tunafurahi mtoto wa nyumbani karudi. Lakini mimi nataka asingerudi, angebaki huko huko, atafute hata nyumba. Ikiwezekana tumchangie hata bukubuku tu Watanzania wote. Tumpe akatafute nyumba akakae Marekani. Basi Bongo kwa nini? Bongo ni nyumbani tu. Atuimbie nini sasa Bongo Diamond?
Sasa kwa nini sasa wewe hutaki Diamond akae tena hapa?
Hapa sikae, akakae akawaimbia wazungu sasa hivi, akaimbie wa Marekani. Mziki wake huko hakuna mziki wake huko tushaupokea, tushaufurahia. Ni mziki mzuri, ni mziki ambao hakuna sasa hivi aimbe nini. Kaimba mapenzi, kalia sana, kalia sana. Kwa hiyo inabidi akawaimbia wa Marekani, akawaimbia wa Marekani sasa hivi. Yaani ikiwezekana yani tumrudishe tu.
Kwa hiyo hapa tumfukuze. Anatusa tumfukuze.
Tusifukuze, mtu afukuze kwao. Tumrudishe Marekani. Unyama alotufanyia sisi huku akaenda kaufanye kule. Yaani aendelee akaonyesha kwamba Watanzania nao ni wanyama, yani mziki wanaujua. Kwa hiyo takiwa akakae Marekani.
Atakubali lakini mwenyewe hii.
Kwa nini asikubali sasa? Kwa nini asikubali? Kwa nini asikubali? Yule Michael Jackson wa Afrika. Michael Jackson wa Afrika. Afrika kama Diamond nani? Yule ndo Michael Jackson wa Afrika. East Africa, Afrika nzima hakuna kama Diamond. Kwa entertainment performance sijaona. Sijaona kwa sasa hivi wasanii wetu hao sijaona. Yule atakiwa ende Marekani, akakae Marekani tu.
Bwana, tumeona picha akiwa Marekani zimezagaa mastaa kibao, wakina Snoop Dogg, wakina Wiz Khalifa, wakina Busta Rhymes, Akon na mastaa wengi sana tumeona picha zao zikizagaazagaa akiwa amepiga nao. Unahisi kuna kitu gani ambacho Diamond ameenda kutengeneza kule?
Ujue mziki unajifunza. Mosikia? Kule na imani kwamba kaenda kujifunza. Na Diamond Platnumz ni mtu wa kujifunza. Ndio maana hata alipopata collab na Davido akawacha gap sana watu wa nyumbani, wasanii wa nyumbani, aliwacha gap kubwa sana kwa sababu ni alijifunza kwamba mimi nikishasikika sehemu fulani nitaenda mbele zaidi. Ina maana na Diamond akipata tu connection ya kufika kule Marekani akafanya collab na wale watu, anaweza kawa mkubwa zaidi. Anaweza kuwa mkubwa zaidi ya hata wale watu kwa sababu ni mtu ambaye anaikubali kazi yake. Yule anafanya kazi. Ni msanii ambaye anaikubali 100% kazi yake na ana uchu wa mafanikio. Umeona? Na unapopata collab na kina Snoop, Snoop ni msanii mkubwa kitambo. Kina Busta Rhymes ni wasanii wakubwa Marekani, wanajua connection. Umeona? Ni kitu ambacho kizuri kwa kwake kikazi. Kwani kwa kikazi ni nzuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo na imani kwamba amejifunza vitu vikubwa ambavyo alikuwa hana ye Diamond Platnumz, kajifunza kutoka kwa Wamarekani. Kule Marekani muziki ndio kwa studio kubwa, madirector wakubwa, umeona, connection kubwa, umeona, show atapata kubwa, umeona, ataendelea kulikuza jina lake, umeona, kitu kama hicho.
Wapo ambao walikuwa wakisema kama Diamond ameenda kule lakini anakaa na ma legend ama albamu yake itajaa ma legend, watu ambao washapotea kimziki sasa hivi kwenye ramani ya dunia.
Kwani mimi babangu akistaafu kazi siwezi kukaa naye?
Lazima ukae naye na babako akufunze kwamba kazi kuwa na hii. Utamkimbia babako? Hamna. Wale ma legend ndo waimba muziki. Ni sasa na hapa Diamond akafanya collab na Professor J. Sikafanya na Professor J, collab na Professor J imeenda ile pale. Kwani Professor J ni msanii mdogo mkubwa Tanzania. Kafanya kazi na Diamond kaenda. Kwa hiyo ma legend ndo wanaojua muziki. Ma legend ndo wanamuonyesha kwamba chocho ili hapa. Umeona? Unaanza na ma legend, toa kazi na ma legend. Lazima uanze na ma legend. Umeona? Lazima uanze na ma legend ili ufuate na wasanii ambao wanang'ara kwa kipindi hichi. Hata wasanii wanaong'ara na kwa kipindi hichi lazima wamefanya kazi na hao hao ma legend. Umeona? Wewe huwezi kuniambia Snoop kachoka hata siku moja. Wakati ukimweka kwenye show anajaza. Kachoka vipi? Yaani unanithibitishia kachoka vipi?
Wanasema Wiz Khalifa ni Chidi Benz wa Bongo.
Chidi Benz wa Bongo Zarifa. Wameangalia, wamemfuatilia maisha yake na anawafuatilia. Yaani wamemfuatilia maisha yake na anayoishi. Wiz Khalifa ni msanii mkubwa. Msanii mkubwa ambapo ukitaja show zake leo Wiz Khalifa anapiga show, wa Marekani wanaenda.
Akon ni Zedianto wa Tanzania.
Ah we, Akon ni msanii mkubwa sana. Akon ni msanii mkubwa sana zaidi ya watu wanavyofikiria. Akon kafanya mabalaa makubwa. Umeona? Kafanya mabalaa makubwa na Akon hajapotea. Wale wamekeza kwenye mziki. Ina maana unaona wasanii wanaong'ara wale wanaong'ara sasa hivi Marekani. Wale ndo wasanii wao kina Akon. Tunaona kina Black and Lace wana wasanii wao. Jay-Z ana wasanii wangapi Marekani? Jay-Z kachoka? Hajachoka. Lakini anaimba Jay-Z. Haimbi sasa hivi Jay-Z, lakini ana wasanii ambao wamepitia kwake kina Rihanna, kina nani. Huwezi kuweza kusema ma legend tu amechoka. Hamna legend anayechoka. Hakuna legend anayechoka. Mavi ya kale hayanuki blaza. Mavi ya kale hayanuki.
Bwana, tumeona baada ya Diamond Platnumz kabla hajaenda Marekani tuliona ziliingia Cadillac Escalade zile. Baada ya alivyoenda Marekani muda mchache ziliingia Cadillac Escalade mbili, lakini pia zilizua maneno mengi sana mitandaoni kama hizo gari sijui hivi hivi. Lakini tumeona muda mchache uliofika sasa hivi tunaona kuna gari ambayo watu wanakuambia ndio gari ya ndoto yake. Diamond anasema gari ya ndoto yangu. Hapa nazungumzia Rolls Royce, inasemekana imeingia Bongo Tanzania. Bwana, hizi habari unaweza kuzizungumziaje hizi mzee wangu?
Hakuna kitu kikubwa maishani kama kutimiza ndoto yako. Yaani wewe unaota kitu afu kitimize. Hiyo ndo ndoto ya mafanikio. Kuliko kukaota kitu afu kafeli. Umeona? Kama gari imeingia na ni ndoto yake Diamond, nampa big up, katimiza azima yake ya ndoto yake. Na maana hata akifilisika, hata akipotea, lakini atasema mimi ndoto yangu ilikuwa kumiliki nini? Aina gari Rolls Royce, si ndio? Umeona? Kama imeingia gari, kama imeingia ndo unyama ambao tunautaka. Yule msanii mtofauti, yani atofautishe kwamba mimi ni msanii tofauti. Unajua kibongo bongo tunamchukulia poa Diamond. Kutokana na nini msanii wetu? Tumemzoea. Naweza nikamtukana Diamond mjinga, akajua kwamba ni Watanzania tu. Umeona? Lakini kutokana na utofauti kwamba bwana Diamond ilikuwa hata kumsogelea kwa level aliyofika ilikuwa ni ngumu. Umeona? Lakini kutokana na sisi wa Tanzania tunamchukulia Diamond kirahisi rahisi tu. Yaani tunamchukulia rahisi hizi tu. Si Diamond kwa kuwa labda wameshinda naye Tandale, wapiga naye story, lakini yule ni another level, ni level nyingine. Umeona? Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba mimi ni tofauti na nyinyi, ndio utakao ushushe maunyama kama yale. Kama una hela, yani ongeze na ya pili. Kuwajibu kwamba mimi naweza ongeza na ya pili. Sasa kama nyinyi mpo kama mimi level tuko level sawa, twendeni. Yaani ile ndio msanii, maana msanii mkubwa kwamba ni tofauti na nyinyi. Maana msanii mkubwa ndio hiyo, ni tofauti na nyinyi. Mziki wangu mimi umenilipa, mziki wangu na mimi niko tofauti na nyinyi. Nimeshusha ndinga hiyo hapo ya B3 sijui bilioni 2, niko tofauti na nyinyi. Mbona inapunguza dharau. Inapunguza dharau. Ni rahisi sana Mbongo kusema milioni 3, milioni 300 ndogo. Akati hata elfu laki moja hana. Rahisi sana kwa sisi wa Tanzania kwa sababu ni watu wa maneno. Umeona? Unaweza kumwambia mwenzako maskini hata laki huna wewe. Unamwambia mwenzako maskini laki huna. 50,000 huna, lakini unamwambia hiyo gari yenyewe shilingi ngapi? Hiyo gari bilioni 1. Bilioni 1 tu. Ukimwambia bilioni 1 ikoje? Haelewi. Ni huruka tu ya Tanzania, ni huruka tu ya Tanzania. Kama kashusha unyama kweli gari ya ndoto yake, mimi nampa pongezi. Katimiza ndoto yake. Umeona? Na ndoto siku zote lazima uitimize.
Nasoma nije kuwa dokta, lazima uwe dokta. Nasoma ili nije kuwa mfanyabiashara mkubwa, lazima mfanye biashara mkubwa. Hata kimziki wake Diamond ana malengo ya kuwa msanii mkubwa Afrika, sio Tanzania. Ana malengo ya kuwa msanii mkubwa Afrika. Umeona? Kwa hiyo atapambana, atafight ili awe msanii mkubwa Afrika. Umeona? Kama ni ndoto yake, pongezi sana yani. Hata ningekuwa karibu ningempa 10,000 anywe hata soda.
Kumbe itamtosha kweli?
Mimi ndio uwezo wangu mimi nilokuwa nao. Atanishukuru kwa uwezo wangu, kwa namkubali. Umeona bwana, umetimiza ndoto yako tangia kitambo, mwaka wa 4 tunasikia kwamba Diamond atashusha gari aina fulani, gari aina fulani. Ningempa 10,000 bwana, bro, chukua 10,000. Ndoto yako imetimia. Ndoto yako hata ukichukua ukaileta ukaiendesha ukaiuza tena, lakini umetimiza ndoto yako, ishakumiliki gari. Kwa hiyo nampa pongezi kwa kufanikisha ndoto yake. Hilo ndio lengo kubwa, kufanikisha ndoto yake. Kama imeshuka, unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi sana.
Rolls Royce imetua Bongo.
Kama kawaida. Ni msanii wa kwanza kumiliki, msanii Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki.
Msanii Afrika Mashariki ni wa kwanza. Ndio maana msanii mkubwa, maana ya utofauti wa msanii ndio hiyo hapo hiyo.
Kitu gani ambacho unatamani Diamond akifanye tena kwa siku za usoni baada ya kushusha Rolls Royce lakini pia Cadillac Escalade? Unatamani afanye kitu gani tena cha tofauti?
Afanye kitu gani cha tofauti? Mimi hata kanunua nyumba Marekani, akakae Marekani tu, ndoto zake mimi akakae Marekani tu Diamond.
Akakaa Marekani.
Akakae Marekani tu, akae huko huko.
Akimbia.
Haya, asa akimbie. Yaani akaonyesha kwamba kula Marekani yeye anaweza. Yaani mimi ndoto yangu kubwa ambayo mimi hata ule mnyama na muombea, akaonyesha wa Marekani kwamba Watanzania wanaweza. Yaani akaonyesha kuna kitu anacho kwamba mimi naweza, ila nipeni nafasi, nipeni nafasi tu. Kwa hiyo mimi ndoto yangu kubwa kwamba akakae Marekani. Yaani anunue mjengo Marekani. So Sauzi hapo, la nyumba Sauzi, kwa sababu unamchukulia kidogodogo. Aende Marekani, anunue mjengo Marekani, akae huko huko. Kinaiko ni sura Marekani, si walaia Senegal. Na yeye Mnyamwezi Diamond aende kule kule, yani Marekani. Hata asepe yani Bongo tushamfaidi. Ndio maana yule nabii akubariki kwao, tushamfaidi afu tunamchukulia kirahisi rahisi sana. Lakini yule Diamond, yani yule kama Diamond, unajua watu wa Tanzania hatujui maana ya Diamond. Yaani ukimtajia Diamond unajua ni msanii. Lakini Diamond ni almasi. Yaani almasi ni kitu cha thamani. Kwa hiyo yule ni Diamond, yani jina lake ni Diamond, almasi ni thamani.
Wapo ambao watu wanamfanisha Diamond na ALIKIBA, Harmonize, kibongo bongo hapa. Hiyo unaichukuliaje?
Yaani unamfanisha kivipi yani? Labda
Yaani kimziki, sasa unajua namba 1, namba 2, namba 3.
namba moja kwa sasa hivi, namba moja ni yeye. Umeona, namba moja ni yeye. ALIKIBA ni legend. Kawafungulia njia wasanii wengine. Umeona, katika safari sio lazima wote mfike katika lengo. Ila kuna wengine, mimi naweza nikatafuta mali nikaishia kwa uwezo wangu, ila ni mwanangu akaja kuwa tajiri mkubwa kuliko mimi. Umeona, lakini nikamfundisha maujanja kutafuta mali, akanizidi kiuwezo, akatumia mbinu zake. Ndio ilivyo kwa Diamond. Diamond, ALIKIBA ni legend, legend. Bwana mziki uko hivi. Na maana hata Diamond kati ya hajaanza kuimba alikuwa anamwangalia nani? Kina ALIKIBA, kina wasanii ambao walomtangulia. Lakini yeye kaongeza kitu cha ziada ambacho anacho yeye, kilichomfuata ikamboost. Walipoishia hapa wakaenda. Si ndio? Mziki Diamond kafanya mziki wa biashara. Diamond kafanya mziki uwe kwamba ni utajiri, ni kazi ambayo inaweza kukupatia pesa nyingi, ambacho kitu ambacho wenzetu wa malegend walikuwa hawajashtuka kwamba mziki ni kipaji tu. Si ndio? Kipaji ukishajua kuimba ni basi. Lakini yule kafanya mziki ni kazi, ni mziki ni maisha. Umeona? Kawafungua njia. Sasa hivi hata mtu atakuwa, hata msanii anayekuja kuimba, atakuja kuiti, atakopi kwamba ampite Diamond. Si ndio? Kutokana na nini? Na biashara. Kwamba mziki ni brand, biashara. Na ambapo wenzetu nyuma wangeshtuka au wangeupata ujanja ambao wamepata Diamond, wangekuwa mbele. Mziki unafanya mastaa kina Rick Ross wale wanatuonesha mijengo yao yale, wanatembea na yani nyumba hadi ufike sebuleni unanunua basikeli unatembea, ndio unaenda sebuleni kula chakula. Umenunua basikeli unaenda chumbani.
Katuonyesha Rick Ross. Nyumba yake kwamba ukitaka kutoka chumbani kwenda sebleni anatembea na basikeli.
Yes, nyumba ni kubwa sana.
Kubwa sana, yani kutoka hapa sijui mpaka wapi sebule hiyo kubwa. Hiyo kwa sababu ya nini? Mziki. Kwa sababu ya nini? Mziki. Mziki ni una hela. Ukiutumia una hela sana, una hela nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond katuthibitishia katika vizazi vyote vilivyoimba. Wengine wamefungua njia, lakini yeye akatuthibitisha kwamba mziki una hela. Umeona? Mziki hata kama mimi mwanangu anataka kuanza kuimba siwezi kumzuia kwa sababu ni mziki ambao najua kwamba ni fursa, ina pesa. Umeona? Ina pesa. Huwezi kumzuia. Zamani uhuni, wewe unaimba muuni wewe. Watu bado kwenda shule madaftari umechora mistari stari yako, mshenzo unachapwa na kuchapwa. Lakini sasa hivi mtoto akiona na anaandika, atakuja kuwa Diamond huyo.
Kama atakuwa Diamond kafungulia watu njia.
Kaonyesha kwamba mziki una yani sauti ina thamani. Sauti yake ina thamani kwamba watu ukitumia vizuri sauti yako utaishi maisha tofauti.
Bana, tumepiga story nyingi lakini mimi naweza tumalizie kwa hapa. Utamani kuipanda Rolls Royce ya Diamond?
Kuipanda ile hata leo ndege ile ndege inayotembea chini. Kwa nini mimi, kwa nini sio na ndoto kuipanda? Hata kiniambia anipe lift fresh tu. Niipanda niingie nitoke, nitashukuru. Natamani sana. Natamani sana hata dakika hii bwana njoo niende tu nifungue mlango hata nichungulie, sio nipande, nichungulie tu niingize kichwa nitoe. Natamani kitu kama hicho.
Bwana wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Roger.
Roger.
Roger Mo.
Mzee wa pamba kaiwa huyu jamaa na duka la nguo hapa Feli, duka moja la nguo limeshine kweli kweli.
Yeah. Feri ukishuka tu Kigamboni hapa Feri unanikuta. Duka la nguo za kiume, za kike, viatu kama hivyo, maunyama kibao. Na sisi tuna ndoto zetu za kuwa watu wakubwa, wafanyabiashara wakubwa, ni moja ya ndoto zetu. Tunatamani tutimize na sisi tuna kama kinavunja bei, tutimize ndoto zetu na sisi tumiliki mahela.
Kama kinavunja huko. Sasa mtu kama anataka kufika kwa Roger sasa kuja kuchukua pamba kali, aulizie Roger nani?
Hapa we ulizia Roger Balama.
Roger Balama. Mtu hatari.
Mtu hatari, mtu wa pamba, unyama wote, au Songwe, au akifika Songwe, ulizia Songwe Fashion.
Songwe Fashion.
Songwe Fashion.
Bwana haina noma mzee wangu, umetoka kupiga story na Roger kama hivyo. Story nzima ni kwamba Diamond ndani ya Bongo Tanzania na ile Rolls Royce ambayo watu walikuwa wakisema sema sana ndio imetua Bongo. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.